Hello wana wa Afrika, Chionda wa Chionda. Na hii ni podcast ya Pan Africanism, chetu ni chetu, African for African. Eh? Dada wa Kiafrika olewe na kaka wa Kiafrika, na kaka wa Kiafrika owe dada wa Kiafrika. Biashara ya Tanzania ifanyike na Waganda, na biashara za Waganda zifanyike kwa Watanzania, Wakenya kwa Watanzania na Watanzania kwa Wakenya. Africa for African. Mipaka tunaivunja, Afrika ni moja, tunasema kauli mbiu yetu, Africa must unite. Africa must be free from river to the sea. Huu ndio moto, kauli mbiu ya Pan-Africanism na podcast ya Pan-Africanism. Tunawaunga mkono kina Joshua Maponga, kina PLO Lumumba wa Tanzania na Afrika Mashariki, wakiwa na kiongozi Grandmaster Matuta. Sasa hekalu linakaribia kufunguliwa, mila na tamaduni za Mwafrika zitaendelea. Msiwe mnaongea Chionda umevaa mavazi ya wazungu. Mzungu hana vazi lolote chini ya jua. Everything mzungu anachokicontrol chini ya jua ni maono na maundo na uvumbuzi na fikra huru za Mwafrika. Nimewaambia kuanzia ugunduzi wa viwanda, sayansi, teknolojia, uchumi, mavazi, kula, maisha yote unayoona chini ya jua yametokana na akili za mtu mweusi. Tunasema the cradle of civilization, mwanzo na ustaarabu wa ulimwengu. Wenyewe wanajua. Alafu vitabu vyao wanaandika black man is a primitive, kwamba watu weusi ni wadhaifu, wao ni wadudu wasiojiweza, wanaishi kikatili. Afrika kulikuwa hakuna ukatili. Afrika hatujawahi kufanya biashara ya utumwa until pale walipokuja mabeberu, wanyonyaji na wasiokuwa na kitu, masikini kutoka upande mwingine, na kugundua utajiri wetu na nguvu zetu na kuamua kujimilikisha wao na sisi kutugea ujinga wao. Wakatuambia kuvaa dhahabu ni mali ya shetani, madini yanamilikiwa na nyota na mbingu, ukitaka kuyatumia lazima uombe idhini kwao. Wao ndio wamekuwa wamiliki wa roho za Waafrika, mioyo ya Waafrika, akili na fikra huru za Mwafrika, pamoja na mwili na matendo. Mwafrika akafungwa katika chupa ya mkoloni, akapewa elimu sio yake, teknolojia sio yake. Yeye ni mpokeaji na mwenye kusema asante, sio mwenye kupewa asante. Mwafrika yeye ni yes sir, thank you sir, good morning sir. Hiyo ndio Afrika tulichopewa sisi. Sio watu wa kuinamiwa na kuombwa, lakini wanajua sisi ndio wanatuomba kwa kutumia bunduki, mishale, sumu za maji, sumu za kuwapa watu mwilini, smallpox, magonjwa, mabomu, uharibifu wa mazingira, kuharibu atmosphere ya ulimwengu kwa kutumia zana zao za sumu, kuifanya dunia iwe wiki, ili mradi wao waje na idea nyingine ya kujiita waokozi, kama vile walivyowafanyia babu zetu na dada zetu, kuwaambia waingiliane wenyewe kwa wenyewe wawili, dada na kaka. Anapatikana mtoto anazaliwa, mama anauawa na baba anauawa, alafu mtoto anaambiwa ameokotwa maporini, ya kwamba yeye ameokotwa na mzungu. Kwa hiyo mzungu ndiyo savior, mwokozi wa mtu mweusi. Wewe nimekuokota kwenye pori la watu wanaweka mifupa puani, the bone on the nose. Wana wa Afrika, hii ni podcast ya Pan Africanism, mila, utamaduni, urithi wa Mwafrika, history, nguvu zake, kupunguzwa nguvu, matarajio ya kurejea katika ukuu wake, na historia ya ulimwengu iliyofichwa. Inapatikana hapa. Msimulizi wenu ni mimi Chionda wa Chionda, mwana wa Afrika, nikiongozwa na Grand Master Matuta, mkuu wa hekalu la Epetesuti na mwalimu mkuu wa imani na msimamizi wa mila na tamaduni za watu weusi katika Afrika na ulimwengu. Huo ndio ukweli usiopingika.
Matuta amejitoa kama mkombozi wa fikra huru. Ameweka maisha yake katika mikono ya Waafrika. Yeye anajali watu wake. Usiokuwa usiomjua usimzanie. Usimwangalie mtu vibaya, kaa naye umjue vizuri. Grand Matuta, Grand Master Matuta, huyu ni mtu na nusu. Nachosema, ana imani thabiti ya watu wake, ana upendo thabiti ya watu wake, ana ujua utamaduni wake na mila zake. This is fact. Mimi Chionda, mimi naongea ukweli. Nasema unamfagilia mpagani mwenzako, hayo yatakuwa maneno yako. Sisi sio wapagani, na upagani nayo ni dini. Nikufahamishe wewe mwanadamu, sisi ni watu tunaofuata mila na tamaduni na taratibu na ustaarabu wa mtu mweusi toka pale dunia ilipoanza mpaka pale huyo Kaini wenu alipokuja kuoa katika uzazi wa watu weusi, mpaka pale waliposema tutakuhamisha kukupeleka katika nchi nyingine, tunakupa exile. Akaambiwa ameenda nodi, akasema utanihamisha watu wakiniona wataniua. Akaambiwa tunakuweka alama ya maisha yote, atakayekuzuru naye atalipwa 7 mara 70. Alienda kumuoa nani? Kaini. Kizazi kipya chini ya jua kichowakuta watu weusi, sio binadamu, watu weusi wakiwepo under the sun million years after and before. Kwa hiyo sisi ni Alfa na Omega, hatufi, tupo, tulikuwepo, tulikuwepo, tupo na tutakuwepo. Sisi tunaangaza katika sayari ya Lemuria. Sisi tumesimama, tumeshika upinde katika sayari ya Marsi. Ha? Tumesimama katika King the Moon, Mother Goddess Moon, tukiwa walinzi wakuu. Watu weusi. Sisi ndio tuna travel na kuzifanyia, tunaitwa the astronaut na UFO. Wanasema alien ni black man wenye high advanced technology. Hakuna alien mzungu, all is us. Wakaja wakasema imani zenu wa Afrika ni ushetani, mila zenu ni ushetani, Mungu wenu ni shetani, babu yako ni shetani na bibi yako ni shetani, na maisha yako ya kishetani. Wewe mwenyewe Mwafrika ni shetani, kwa sababu katika mapokeo yao Mungu ni mweupe, malaika ni mweupe, ni mrembo sana, mwenye mwili mnyororo, mwenye macho ya kupendeza, nywele za blondi, macho ya blue. Huyu ndio Mungu wao. Wanaamini katika imagination yake, imagination of their gods, illusion and deceived, deceiver, master of liar. Hii ni mila ya tamaduni zao. Unasherehekea Saturnalia, mnaita Christmas mwezi wa 12, ni pagan holiday. Lakini pagan holiday hii wameikumbatia, alafu wakaifanyia whitewash, wakaipaka mafuta maji mengi, kama vile supu ya mama ntilie ya mwisho uliokwenda kuifuata saa 7 mchana. Mama nataka supu, supu imeshanywewa asubuhi, saa hizi tunaongeza maji na kitunguu. Ndicho wazungu wanachokifanya. Wao kazi yao ni copy and paste, scratch and lie, killing and rapist. Hawana utamaduni, hawana mila, hawana ustaarabu. Wao ni kama wadudu, wanafikiri wanajua, hawajui chochote. Wao ni master manipulation, the master liar, the master deceiver. Waongo wakubwa, wadanganyifu. Hawa watu wanakupa kitu, wanasema tunakupa faida. Ukiona mzungu anakuja kwako anakwambia nakupa kitu, hakikisha utalipa.
Hakuna cha bure, hakuna cha bure. Hawa ndio waliotengeneza njama za Afrika kuwa maskini. Unasema Chionda, wewe unaongea umaskini umesababishwa na viongozi wetu wenyewe. Hapana, viongozi wetu wamefundishwa na wa magharibi, wamekuwa mapapeti wao, wanawekea kapeti nyekundu, wanawaimbia nyimbo nzuri, wakiwa wanawake wakiwa wanaume wanawaletea mabinti warembo wakuja kuwapokea na kuwahudumia katika meza ya Bwana. Wanapewa briefcase za dhahabu zilizojaa silver na goldi kwa faida ya wazungu wenyewe. Wanakupa 10 unalipa 10,000, wakikupa 100 unalipa bilioni 100. Unawaona wazuri, wako bora, ni warembo, wana elimu, wanapenda, wana upendo. Sio marafiki zako, sio wapendwa wako, sio walimu wako, na sio viongozi wako. Hawa ni wadanganyifu, hawa ni wezi. Mwafrika hujawahi kugundua kwa nini wanasema Afrika masikini, lakini meli, ndege, boti pamoja na usafiri wa njia nyingine wanazidi kumiminika Afrika. Umoja wa Mataifa unauona umeundwa kwa sababu ya Afrika. Masharti magumu yote ya Umoja wa Mataifa na ushirika na michango yako kwa sababu ya Afrika. Resources zote duniani zimewekwa katika shareholder ya meza ya Umoja wa Mataifa. Wao wanachukua kwetu dhahabu, wao wanatulipa nini? Wao wanachukua kwetu mbao, wao wanatulipa nini? Wao wana empty, wanaita the burning sand, ardhi inayounguza ambayo haina faida kwa yoyote, haizalishi mazao, haina madini, haina mafuta, haina maji. Wao ni masikini under the core. Wao ndio wanatufuata sisi na wakatengeneza sheria ngumu. Mwafrika akienda Ulaya bila vibali anaitwa migrant, ila wao wakija huku na tukiwakuta mapolini kwetu, wao ni watalii. Mwafrika yuko tayari kumuua Mwafrika mwenzake akiwa katika msitu akitafuta swala mdogo ili afanye mboga nyumbani. Anaambiwa wewe ni jangili, wewe ni jambazi wa misituni. Hizi ni mali zilizowekwa chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa. Msitu lazima ulindwe na wanyama walindwe. Mnyama analindwa, binadamu anauawa. Hizi ni sheria za sheria mbovu. Mimi ndio namilikishwa, mimi ndio nimemilikishwa wanyama wote, niwatumie walio walinzi na walio chakula. Wewe unanizuia, unasema hawa ni mali ya Umoja wa Mataifa, ni mali tuzo la serikali, tunasema wanasema National Reserve. Lakini akija mzungu anapewa kibali cha kupiga kongoni, kupiga swala, kuchukua nyani, kubeba kobe, kubeba wadudu, kubeba nyuki. Ukikutwa nao wewe unaitwa mhujumu uchumi duniani. Kwenye taifa lolote la ulimwengu ukikutwana na mali, wanasema mali asili. Asili analinda nani? Wanasema shirika la sayansi na utamaduni duniani, UNESCO. Nani head of UNESCO? America, France na England. The barbarian, the deceiver, thief, plundering. Hawa ndio master of imagination. Wanakwambia wai msikitini, wai kanisani, kafanye ibada, pepo iko juu. Ishi kiumaskini duniani kwa sababu utaenda kuishi maisha mazuri ya mbinguni, kwa sababu wanasema ni heri yeye aliyekubali mbingu kuliko aliyekubali dunia. Watu wote wanaokumbatia dunia hawatoenda peponi. Sawa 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 na ngamia kupenya katika tundu la sindano, ndivyo ilivyo kwa tajiri kwenda peponi, sawa sawa na ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Ina maana tajiri hawezekani kuingia peponi. Lakini ukiangalia Roman Catholic Church ndio matajiri wa ulimwengu. Dhahabu, treasure, vikolokolo vyote vya samani, kuanzia maandishi mpaka umkia wa mdudu wa kale upo Vatican. Hapa anaishi maisha ya kifahari.
Analalia viti vya dhahabu, anakalia viti vya dhahabu, ana bakola ya dhahabu, masikini wanakufa njaa, alafu anatangaza masikini kwenda peponi ni rahisi, tajiri kwenda mbinguni sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Maana yake wewe papa na organization zako na makardinali wako na maaskofu wako na manani wako wote mnaenda motoni, kwa sababu mnaishi maisha ya ufahari kupindukia. Hamna tofauti na Belishaza, Nimrodi, Pilato, Augustusi na watawala wengine mabarbarian kama kina Alexander the Great na Konstantini. Nyinyi wote ni wezi na wanyang'anyi, na si wa kweli, nyinyi ni waongo. Si wa kweli, nyinyi ni waongo. Maisha mnayoishi ni tofauti na mahubiri mnayotoa katika nyumba zenu, so called worshiping house, nyumba za ibada. Mnamwabudu nani? Mnaabudiwa nyinyi viongozi ambao ni wezi na wanyang'anyi. Mnajiita mababa paroko, mnajiita maaskofu, mapasta, mashehe, maimamu, wanazuoni, maprofeti na manabii. You are thief and liar. Nyinyi ni watumishi wa meza ya bwana wa ukoloni. Kazi yenu ni kusafisha meza yake. Enyi mlioko Afrika, Amerika Kusini na Kaskazini, nyinyi ni watumwa wa wazungu, hamjijui, mnatumikishwa katika uongo wao, mnachangia katika unyang'anyi wao, ubakaji wao, upolaji wa ukweli ni kutengeneza kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Hizi zambi mnazoziita zambi, sisi wana walimwengu tunasema makosa, kuikosea ulimwengu. Udanganyifu ni makosa, kukosea walimwengu na vile vyote vilivyoko chini ya ulimwengu vinavyomulikwa na jua na mama mwezi. Haya ni uongo. Mnaandika vitabu vya kuwatengeneza watu kichwani na kuwatia sumu katika roho zao na matakataka ya fikra mbovu na chafu katika akili zao, mkiwaambia kwamba waamini, lakini nyinyi mnajua. Mnawaambia waamini, lakini huku nyinyi sio mnaamini, nyinyi mnajua. Hapa anakwenda kuboo kwenye miguu ya mtu mweusi, kuamini ya kwamba mtu mweusi ndio mtawala wa ulimwengu. Ndani ya kanisa mkikaa white high priest pamoja na Church of the White Man, mnaabudu ubaguzi na kuwafundisha roho mbaya vijana wenu. Mmewarithisha tabu na matatizo, kwa sababu watu weusi sasa wameamka. Nyinyi weupe mnakwenda chini, tawala zenu zinakwenda kupotea, imani yenu inakwenda kufa, nguvu yenu imejulikana ilipojificha. Sasa it's time to you to fail, like it says, Babylon has fallen, never rise again. Now I say, na sasa nasema, the elite domination, the elite spirituality, the elite power, the elite decision, elite lying, all is gone now. Now the black man, mtu mweusi mwenye umiliki wa ulimwengu, anarudi kuchukua nafasi yake. Weshajua kwamba elimu mliotugea ni sumu, dini mliotugea ni sumu, madaraka mliotugea sio ya kweli, ya uongo, ni sumu. Vyeo mnavyotugea ni sumu, miundombinu yenu na sheria zenu ni sumu, ujenzi wenu wa bara la Afrika na kuwajengea watu weusi ni sumu, mikakati yenu ni sumu. We need to be free and to unite all African, one continent, one nation, one people, one flag, one language, one currency, one army, one intelligence agency, and one power, one central government, one central bank, central army command, one. Tutakuja kusimamisha hivi vitu.
Believe it is or not, it's up to you. Take it or leave it alone. Huu ni ujumbe kutoka kwa wana wa El Kaburani. Maneno haya nayachukua moja kwa moja na kuyakabidhi mikononi mwa Grand Master Matuta, akiwa mkuu na mtunzaji sheria 12 za watu weusi. Lazima zirudi, lazima zisimame. Utawala wa wakoloni mabarbariani waliotuulia watu wetu mamilioni ya maelfu ya miaka, lazima watubu. Kama hawatotubu, adhabu kali inawasubiri. Otepu wana wa Afrika, Ubuntu Bantu Afrika ni watu sio manyani. Na hii ni sauti ya fikra huru za Mwafrika toka podcast ya Pan Africanism. Mimi ni wenu Chionda wa Chionda. Amen ra.